Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody kwa jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha, lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale, wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni sio na nani anaongea nini? Mange anasema Mange anataka, acheni na Mange. Naulizeni nyie, hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao, wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No, wanajeshi wa chini mnaongea nao kila siku. Wanachowaambia hawa wanajeshi wa chini ndio alichokuja kuambia Captain Tesha. Na mkumbuke kwamba kwenye ground hayuko Mkunda, oh, huyo si msemaji, ni hawa wanajeshi wa chini mnaoongea nao nyie. Ni hawa wa chini mnaoongea nao nyie. Na mkumbuke, yani ndio maana nawaambieni, yani forget mimi ninachosema, nyie mnaongea nao hawa wanajeshi. Yani ni hivi, Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu.
Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni, jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu. Ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyoambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela. Kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela. Tena and after that wakanifuata wanajeshi wa JKT. Wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, hatuingizie na sisi. Na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona? Ndio maana niwaambie juzi anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia kamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi. Yaani ananunua kutokutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi. Sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa. Hatuna hela kununua uoga ndugu zangu. Tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo. Wapo. Na nakwambieni between sitakuongea too much. Lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui uoga. Haturudi nyuma.
Nitakuwa na mengi ya kusema baadaye, lakini kwa sasa hivi kidogo nina shughuli kidogo hapa, ngoja niachie wengine mic. Asanteni sana, nawapendeni sana. 29 Oktoba hamna kurudi nyuma, mapambano lazima yaendelee. 29 tunachukua nchi, CCM ndo mwisho wake, na Samia atakabiliana na mkono wa sheria, na wengine ikiwezekana siku hiyo wanaweza hata wasio wazima. Asanteni sana.
Mnavyotaka. Tunahitaji watu ambao watakuwa wazalendo, ambao watasimama na wananchi. Kama wewe unataka kuwa msanii, unatakiwa utambue kwamba usanii ni moja kazi ya kujitolea katika jamii. Wewe ni kioo cha jamii, ina maana uwe kiongozi wa kusimama kutetea haki na kuonyesha namna mambo yanavyotakiwa kwenda vizuri katika nchi. Sio wewe uwe mtu wa kwanza kupotosha umma na kurudisha nyuma maendeleo kwa faida zako binafsi. Hicho kitu tusikufumbie macho na akikubaliki. Kwa hiyo tarehe 29 tuanze na wasanii na wenyewe tuwajumlishe wasanii wote wa mboga mboga, wasanii wote ambao wanaturudisha nyuma. Hao ndo wa mfano hao. Tena ikiwezekana wachapwe na viboko, wengine wapate na vilema vya maisha, ili iwe fundisho na kizazi kingine kikija kuwa na watu wa maarufu wajue kwamba sisi tunatakiwa kusimama upande wa wananchi na sio kuwa machawa. Ndugu zangu, kitu cha mwisho ambacho nilitaka kuongea siku ya maandamano hiyo, kama itawezekana, najua kutakuwepo na magari labda, lakini Kama itawezekana watu washike misumari. Unajua gari tairi lake ukiligonga na msumari pale likishatoboka inakuwa kumove ni kazi. Kwa kama kuna mtu anaweza kuwa na misumari ile mikubwa ile, unaenda tu unagonga pale kwenye tairi, kazi imeisha. Yangu ni hayo tu, asanteni sana.
Tu katiba yetu, hicho ambacho wanakidharau. Yani kwanza tunahukumu kwa kudharau katiba ya Tanzania, kwa sababu leo hii katiba iliyoundwa na wazee wa zamani ambao walilipigania taifa letu, leo hii kinaitwa kijitabu. Imagine kinaitwa kijitabu. Itimizi wamedharau katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siku hiyo tukishaikomboa nchi yetu, tunaenda kuwashtaki according to katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wameidharau, that's why wanaivunja. Kitu kingine ni cha mwisho, ushauri kwa UVCCM jamani, washaurini hao wazee wenu. Yaani hebu wapeni ushauri. Na kama kuna UVCCM hapa anajitambua, sidhani kama atakuwa bado anashikilia hilo neno kwamba tarehe 29 anaenda kutiki. Unaenda kutiki wapi bro? Kijana mzima mwenye nguvu zako miaka 28, miaka 30. Eh? Kwanza tunaamini CCM ni chama la wazee, unakuwaje UVCCM unakuwa CCM? Eh? Unaenda kutiki wapi? Na unaenda kutiki ili waje? Ha? Hivi hamjifikirii? Kwa hiyo UVCCM muda mnao wa kuwashawishi hao wazee wenu wasije wakatoka huko wakavunjwa miguu siku hiyo. Kwa sababu Arusha waishasema siku hiyo mtu yoyote atakayekuwa na wino wa blue mkononi sisi tunapita na kidole chake. Mara tumeshasema mtu yoyote atakayekutwa na wino wake wa blue tunapita na kidole chake, kwa sababu wameshatudharau, wamefikia stage wanatuingilia kwenye haki yetu ya kuishi, wanatuua. Kwa hiyo hatuko tayari kuona UVCCM ukimwacha mzee wako kule akadhalilike. Na wewe UVCCM ambao utavalishwa magwanda siku hiyo, sisi tunadili na wewe. Yaani siku hiyo sisi maadui zetu watakuwepo tu ni wawili, ni CCM pamoja na mapolisi. Sisi hao ndo maadui zetu wakubwa. So sisi tunadili na UVCCM, tutadili na CCM wataenda kupiga kura, pia tunadili na nini? Na polisi. Asanteni sana, tumeshashinda. Msikae wanyonge, msiuziwe uoga, kwa sababu wao ndo wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio sisi. Sisi tunaweza kutetea haki, na maandamano sio fujo. Maandamano sisi ni haki ambayo ipo katika katiba. Ndio maana wamekuja, wamezuia, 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 mwisho tu wameona waruhusu. Kwa hiyo sisi tukafanye kweli jamani. Nani mbinu pekee ambayo itatumika kukomboa nchi yetu ni moto. Jamani, ama vituo ya kupigia kura haya, piga moto. Masheli piga moto. Msimamo uko pale pale. Hawa hawezi wakaondoka madarakani bila moto, kwa sababu mpaka sasa hivi wananchi washapaza sauti kusema kwamba hatuwataki, lakini bado wameng'ang'ania. Kwa hiyo hawa dawa yao ni nini? Ni moja, yani ni moto, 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 moto. Haya mabango haya yaliyowekwa kama mboga za majani, haya mabango mapema sana tarehe 27 usiku tunayapiga moto. Asanteni sana.
Asante. Boke upo? Sawa basi, ametoka kidogo atarudi. Ngoja basi mi niendelee. Asante sana God first. Kweli tunamweka Mungu mbele, alafu sisi wenyewe tunajiandaa, yani tumeshajiandaa, sisi tunahesabu muda, masaa. Na kama God first, haraka haraka, kabla sijaenda kwa kumpa mike Jinlan, naomba niseme kitu kimoja hapa. Umesema kuhusu God umesema kuhusu kuona magari ya jeshi na nini na nini, na wala msiogope, wala msiogope kabisa kuhusu au magari. Mnaona wanajeshi wanatembea, yani kikweli kabisa, kikweli hakuna chochote wanaweza kufanya, hakuna chochote wanachoweza kufanya wanajeshi, ni haiwezekani. Na najua wengine kwamba mnajiuliza, oh, kwa nini wanajeshi hawachukui nchi sasa hivi? Ngoja niwaambieni kwanza, wanajeshi hawezi kuchukua nchi pasipo na sisi kujitoa kwanza, kwa sababu wanajeshi wana mikataba yao duniani, ulimwenguni wote, yani tuseme sisi ulimwengu tunaoishi dunia yani hii, kuna mikataba imesainiwa kwamba kuna taratibu na tamaduni zao za wao mpaka kuchukua nchi. Yani ni vigumu mno, lazima ziwe na sababu za msingi, na sababu nyingi kubwa ya msingi ni machafuko ya nchi. Machafuko ya nchi hayawezi kutoka kama hivi kuona live wetu wanajeshi watuone sijui watu wanalalamika kwenye mitandao. Yani wao wanajeshi wanajua vitu vyote, wameshaona vitu vyote, lakini vitu vinaofanyika kwenye mtandao umeshaona, hawezi sasa hivi kunyanyuka tu hawa wanachukua jeshi, haiwezekani.
Lazima waone vitu vimeonyeshwa kwa vitendo physical pale, machafuko yani ya physical, yani kuona watu na kweli wanajua wana kila sababu na nia, lakini kuna vitu vinawafunga, hawawezi kutoka barabarani na kuchukua nchi moja kwa moja pasipo sisi wananchi kwenda kuipigania nchi. Machafuko yatakapotokea pale ndo wanajeshi wanaingilia kati, la sivyo haiwezekani. Wakifanya hivyo itakuwa kama nchi nyingine ambazo jeshi wamevamia na ambapo wamefutwa katika mikataba mbalimbali nini ya ulimwenguni duniani, mshanifahamu eh? Na kuna, kwa sababu tuna sheria zetu, wana sheria zao na tamaduni zao za kijeshi na mikataba mikuu ambayo yamesha hapa, yani katika umoja wa kimataifa ulimwenguni zote wote, umeshaona eh? Kwa sababu si kuna vitu vimeandikwa, tumekubaliana katika ulimwengu tunaoishi sayari ya dunia kwamba sisi binadamu wenye nguvu sana katika hii sayari tunayoishi ni jeshi, ni watu wenye nguvu. Kwa hiyo hawataki.
Tutaki, hataki kuwasikia kwanza, hataki kuwasikia hapa.
Sawa dada, sawa. Nadhani tumemwelewa dada yetu, lakini pia lazima pia tuelewe, tujiandae kwamba tunaenda kufanya maandamano kuchukua nchi yetu, na naamini kwa asilimia kubwa tutafanikiwa, lakini kama tutafanikiwa, naomba watu wajue tukifanikiwa itatokea nini. Yes, hatuwezi pia kuliongelea jeshi, lakini lazima jeshi ichukue nchi kwa muda mchache, kwa sababu tusipoikabidhi jeshi litakuwa ni rahisi kwa wote waliosoma uraia, nadhani wanaelewa. Nchi isiposhikiliwa na jeshi au rais, itakuwa rahisi sisi kuvamiwa na nchi yoyote ile. Lazima tuelewe hilo, sawa? Ni kweli sasa hivi tusiongelee kuhusu jeshi lakini lazima tuwe tunauelewa kwanza kwamba tukishashinda maandamano hakuna mwananchi ambaye atakayeshikilia nchi. Haiwezekani kwa ulinzi na usalama. Hii nasemea kwa ulinzi wa usalama wa nchi, ni lazima jeshi ishikilie nchi, na hata kama sio jeshi la Tanzania, lakini lazima hata UN wawepo pale, ili tu jeshi nchi iwe mikononi masalama. Kwa hilo hatuwezi kuliepuka kulijua kwa sababu hatuwezi tukashikilia tu nchi yetu hivi hivi, lakini tunaichukua nchi kuikabidhi kwa muda maalum, na ndio hicho tutakachofanya tarehe 29. Naomba tuelewane hilo, lakini kuogopa ogopa sasa hivi hatusubiri support mtu yoyote, sisi wenyewe tunatosha, tushajiandaa kizatiti. Tunavyosemea tuogopi jeshi, hatuhitaji support ya jeshi. Ndio hivyo tu yani, lakini sio kwamba tunaenda wakati wa kupigana kuandamana tunasubiri jeshi waje kutuokoa. No, mmeshanifahamu. Kwa hiyo hapa nyinyi mnaokuja msikiona wanajeshi sijui barabarani, hiyo achaneni nayo. Sisi tukazamnieni tu hapa kwenye maandamano kwenda kuchukua nchi yetu, sawa? Jinland, upo tayari sasa hivi? Jinland,
Ndiyo,
karibu.
asante. Nafurahishwa sana na kila mmoja anavyotoa mawazo yake hapa, na nashukuru sana kuona vijana sisi kama sisi tumejitambua nafasi yetu katika taifa letu. Hii ni hatua moja muhimu kwenda kupata maendeleo na kumake changes kwenye taifa letu. Mimi nilikuwa nataka nizungumze kuhusu hawa viongozi wa dini ambao wanawa brainwash watu kupitia maneno ya Mungu na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa ni kitu ambacho ni kitata kukielezea. Viongozi hawa wa serikali wao wanasema tusichanganye dini na siasa, lakini wenyewe ndio wa kwanza kwenda kwenye majukwaa ya dini kuanza kutisha watu, na kuwa nakaa najiuliza sana wana maana gani? Yani nahisi wanaona kama sisi ni watu wapumbavu, wanaweza wakacheza na akili zetu wanavyotaka wenyewe. Hasa napenda niongelee sana sana Wakristo sisi. Sijajua kwa nini huwa tunadanganyika sana tukimwona mtu amekuja kanisani anaongea pale mbele analialia uongo. Tena huyu Bashite, huyu Bashite ni mtu mmoja mnafiki na anayependa kutumia masuala ya Mungu katika kujinufaisha yeye na yani kujitakasa mbele za watu. Hicho kitu hakikubaliki hata kidogo. Wakristo inatakiwa akili ziwepo kichwani. Unaposoma Biblia una akili za kufafanua hicho kitu, neno liwe kichwani. Haiwezekani mtu ana mauchafu kwanza, kuanzia kwenye elimu yake, kuanzia kwenye utawala wake, ukiikagua CV yake ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu.
Kuna klipu za Bashite zinatembea, yupo kanisani anaombea watu, anadondoka mapepo. Hivi yale ni maigizo au ni nini? Na hawa wachungaji wetu hawa, naomba sisi Wakristo tuwe na kiasi. Sio kila anachokwambia mchungaji wako unakikubali, sio kila anachokwambia mchungaji wako ukipokee. Lazima uchanganue. Hivi mtu kama yule mwenye maskendo, mwenye machafu, afu anakuja kanisani anapewa maiki, anaanza kudanganya danganya watu pale, analialia uongo. Huu ni unafiki wa hali ya juu sana na hutakubalika. Na mimi simkubali kabisa huyu mtu. Yaani kwa kweli kama kuna mtu hapa ni chawa, afikishe taarifa zangu. Simkubali, sijawahi kumpenda hata siku moja. Kwa nini simkubali? Kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, anajifanya ana akili nyingi sana. Yaani yeye ana uwezo wa kucheza na akili za watu wanavyotaka. Alafu yani hana uakili katika level hizo. Na ndio maana walivyoona mkoa wa Arusha ni mkoa ambao una vijana imara wanaotambua, wanaojitambua, wanaotambua haki zao, wakaamua kumchukua yeye, kumtoa huko alikomtoa, kumpeleka pale Arusha. Ameanza kuwacheza cheza nao wadudu, kusijui kucheza cheza na nini. Saizi amemaliza hapo, ameenda huko makanisani. Ana yote hiyo kuzoofisha uwezo wa vijana kufikiria, uwezo wa vijana kujua ni kipi sahihi katika nchi yetu na kipi sio sahihi katika nchi yetu. Kwa mtindo huu hatutaendelea. Tunatakiwa tutambue, tujue kuchanganua mambo, tujue kwamba huyu ni mzuri, huyu sio mzuri. Na kitu kingine, yani nchi yetu hii yani iko vibaya sana tusiposimama kupinga yote yanayoendelea, kwa sababu watu wengi wanaowekwa kwenye system akili zao ni finyu sana, uwezo wa kuchanganua mambo ni mdogo sana. Nina rafiki yangu mmoja mimi nimeshaiongea naye, yeye ni usalama wa taifa, tulikuwa tunajadili haya mambo ya siasa haya. Cha muhimu nilivyokuwa nagusia mambo ya katiba kwamba katiba ibadilishwe, katiba iliyopo sasa haitatufikisha popote, akasema katiba ni kitu gani? Katiba haitatupeleka popote wala katiba haitatupeleka popote wala sio msingi wa maendeleo katika nchi. Mimi nikajiuliza maswali, yani kama huyu ndo usalama wa taifa, lakini uwezo wako wa kufikiria upo hivi mdogo hivi, vipi kuhusu yani vipi kuhusu hao viongozi wengine huko? Yani ni tusimame kwa kweli, msingi wa nchi ili tufike mbali. Tunahitaji viongozi ambao wana akili, viongozi ambao wanajua kuchanganua mambo, viongozi ambao wanaona mbali. Sawa? Sisi unajua tunadanganywa sana, na shida ya Watanzania sisi ni kwamba hatutembei. Yaani ni kama tumefungiwa kwenye kiboksi hivi. Kwa tunayodanganywa kwamba Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania sijui tunaishi vizuri, sijui Tanzania nini na nini, tuko mbali. Yote yanatuingia kichwani. Tatizo hatutembei. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie ukweli. Yaani sisi Tanzania kwa hali ilivyo, hata Kenya hatuwafikii hata kidogo. Yaani kwenye suala la miundombinu na maendeleo hatuwafikii hata kidogo. Huo ni ukweli mchungu na inabidi tuupokee. Na kwa nini hatuwafikii Kenya hata kidogo? Kenya wenzetu wamejitambua. Kenya kiongozi aweze akaenda akaanza tu pale kuwadanganya danganya, mara aanze kusema sijui hapa pako kama Switzerland. Wakenya wavumilie upumbavu kama huo. Tatizo letu sisi tunachekea upumbavu. Tatizo letu sisi, yani nashindwa kuelewa kabisa. Inatakiwa tubadilike. Mtu akikosea inatakiwa tuwe na desturi ya kusimama na kumkosoa. Does it matter how much they try to silence us? Lakini kwa ajili ya kupata haki, kwa ajili ya kupata maendeleo, lazima mtu aambiwe ukweli mchungu utakaomuuma ili asirudie kufanya vituko anavyovifanya au makosa anayoyafanya. Sasa sisi hapa tumekuwa mtu akisimama kidogo akiongea wanamua, mtu akisimama kidogo akiongea amefungwa, mtu akisimama kidogo tutafika wapi? Tutafika wapi? Nchi zote hizo zilizoendelea kuna kizazi, ujue zilizoendelea hizo kuna kizazi ambacho kiliamua kujitoa, kusimama kwa maumivu na kwa uchungu ili kuweza kuleta maendeleo yale walionayo. Hivyo mimi nikopo naomba sisi kama vijana, hakuna kipindi ambacho mpaka Mungu mbinguni amekizinisha kwa ajili ya kubadilisha nchi yetu kama hiki. Tunatakiwa tuje kwa pamoja, tusimame wote kwa pamoja kwa ujasiri na kwa ushujaa, tuongee masuala ya haki, tuongee masuala ya maendeleo ya nchi yetu, tuikomboe nchi yetu wote kwa pamoja. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuongea ni kuhusu hawa masuala ya wasanii. Ndugu zangu, naomba tuache kuwachekea hawa watu. Kwanza ukiangalia asilimia kubwa wasanii wote ni wapumbavu, wengine hawajasoma hata shule.
Inakuja tu inaanza tu kuleta mambo ya kipumbavu pumbavu, haijui kuchanganua tu mambo, haijui kuchanganua mambo, inakuja inaanza kupotosha umma, inapotosha inavyotaka. Jamani, mimi naumia sana nikiona mtu kama Diamond, bado kuna watu bado wamemfuata. Na kuna watu wametoa nyimbo zake hizi ngapi juzi, bado miwatu imeenda kuview. Mnaenda kuview nyumba zako za nini? Mmemwona mtu sio mzalendo. Yaani mtu anawasaidia nini? Anawasaidia nini? Hao wakina Kiredio hao wachekeshaji hao waliokuja kuja hao. Mnaenda mnawachekea chekea, mnawafatafata. Hivi Watanzania mtatumika mpaka lini? Mtatumika mpaka lini? Mtajua haki zenu lini? Hivi vitu vidogo mnavyovifumbia macho ndo hivi hivi vinavyowaumiza baadaye. Mimi nilikuwa nafikiri hiki kipindi ni kipindi ambacho mtu yoyote mwenyewe anajaribu kuturudisha nyuma, ni kipindi cha kumwadhibu. Tena kumwadhibu ili na siku nyingine asirudie na wenzake walioko karibu wasirudie tena. Haya, hiyo siku ya maandamano ninaombeni sana mlioko Dar es Salaam. Vichawachawa vyote vipumbavu. Kuna mijitu mingine ni mijitu mikubwa jinga kama ya kina Mwijaku, akina Baba Levo, sijui akina nani. Hao ndo wa kwanza nao. Yaani hiyo siku hao ndo wa kwanza nao. Kwa sababu tunaishi nao, makwao tunakufahamu, vitu wanavyovimiliki tunavifahamu. Hawa ndio wa kuonyesha mfano kwamba nyinyi hii nchi yani msizani mnaweza mkaiendesha mnavyotaka. Tunahitaji watu ambao watakuwa wazalendo, ambao watasimama na wananchi. Kama wewe unataka kuwa msanii, unatakiwa utambue kwamba usanii ni moja kazi ya kujitolea katika jamii. Wewe ni kioo cha jamii, na maana uwe kiongozi wa kusimama kutetea haki na kuonyesha namna mambo yanavyotakiwa kwenda vizuri katika nchi. Sio wewe uwe mtu wa kwanza kupotosha umma na kurudisha nyuma maendeleo kwa faida zako binafsi. Hicho kitu tusikufumbie macho na akikubaliki. Kwa hiyo tarehe 29 tuanze na wasanii na wenyewe tuwajumlishe wasanii wote wa mboga mboga, wasanii wote ambao wanaturudisha nyuma. Hao ndo wa mfano hao. Tena ikiwezekana wachapwe na viboko, wengine wapate na vilema vya maisha, ili iwe fundisho na kizazi kingine kikija kuwa na watu wa maarufu wajue kwamba sisi tunatakiwa kusimama upande wa wananchi.
Wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa, kulitumia ili waweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tunaendelea kuaminika na Watanzania. Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi. Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi kwenye taarifa, kwa maana kwamba taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi ziweze kuwasikiliza na maoni yao, Wanasiasa wazalendo waweze kusikilizwa nao, wenye uchungu na taifa hili wapo, wanajulikana. Mfano kuna huyu mzee wetu mzuri kabisa huyu nani, Warioba, mzee mzuri sana huyu, na sijui kwa nini wanampuuza. Kuna huyu Humphrey Polepole, kuna mzee Butiku, Kuna majaji wazuri, mfano huyu Jaji Robert Makaramba na wengine wengi. Pia viongozi wa dini, makundi ya haki za binadamu, viongozi wa staafu wazalendo, kwa sababu kuna viongozi wa staafu wengine sio wazalendo. Wanaharakati wazalendo wanaoisaidia taifa kwa kuibua mambo mbalimbali, mfano mambo ya ufisadi, matumizi mabaya na madaraka, na kuibua mambo mengine ambayo yanaisaidia jamii kwa namna moja au nyingine kuweza kutatua kero mbalimbali za kijamii. Kama sasa tukipuuzia hili, basi tusije kuepuka lawama pindi mambo yatapokuwa mabaya. Yaani tusije kuepuka lawama kabisa kama tukipuuzia kufanya hivyo.
Ajira za karudi baba mmoja. Hizo ajira za sizitaki mbichi hizi, tuambiane, eh? Na mavitabu yao ya uongo uongo, eti Mandenge na Mandawa, eh? Akala chakula ubavu mmoja ukatoka pu. Uongo uongo, mavitabu ya uongo, eh? Eti jogoo linambeba mtu linambeba mtu jogoo. Uongo, mavitabu ya kutuletea upumbavu, mavitabu ya uongo. Futa hivyo vitabu, futa mavitabu hayo. Eti jogoo linambeba mtu, eh? Eti Mandenge akapasuka ubavu mmoja ukapaa.
Ni ujinga, vitabu vya kijinga vinatuletea mtindio wa ubongo. Yaani tumetengenezwa kuwa maazabe. Tumetengenezwa kuwa maazabe.
Brother Sama, bora tungefundishwa kubeti tu, bora tungefundishwa kubeti tu.
Baadaye. Okay, baadaye jamani.
Ano, mi kidogo 80 80, mi kidogo nataka nichukue nafasi hapa.
Baadaye. Baadaye.
Wamekuja kufanya nini? Leo hii Mtanzania umekaa zako, isome tu ndege, nenda pale kwenye ndege yote duniani hapa, chukua the bill kutoka Tanzania mpaka South Korea ni bei gani? Go and return. Lakini nimekuja hapa ndege la Tanzania. Na ndio maana hawa wasanii wanatumika kwa sababu namna nyingine, namna mbili na namna tatu. Sisi wa Tanzania ni kama mazuzu wanatuektia. Mbona hawajachukuliwa watu ambao wa maana walosoma? Sisi tunajulikana hatujasoma kwa sababu tunasapoti ujinga wa Tanzania. Tunaosapoti sisi ni ujinga, ndio tuliokaa nao sisi kichwani. Tukishapata chakula cha asubuhi, mchana, usiku, ndo basi. That is not fair. Tunakuwa mpaka lini? Hapa kuna siku moja ilikuja kutokezea ambush at midnight, sisi sote wahuni tumelala, lakini watu walitoka usiku, sio bibi sio babu, na Wakorea wenyewe walipiga makelele baada ya nchi kutaka kuchukuliwa. Raisi alisema nao nataka ni retard at night, na nchi na ikabidhi mtu fulani. Wakorea wote waliogopa kwa sababu wanajua hawa jamaa wana misimamo. Nendeni, tusiangalie hizi nchi ndogo ndogo tu, tuseme Madagascar wapi. Nendeni mkasome, kwa sababu hapa sidhani kila mmoja anayekaa hapa ana wifi. Nendeni mkaangalie Korea the time end of last year, alafu ilikuwa ni kipindi ambacho cha baridi, mtu alikuwa hajajali, lakini watu walivamia ubalozi, watu walivamia bunge. Huyu rais hatumtaki. Every since mimi nimekuja hapa na 10 years hajakuja hata rais mmoja aliyopita ndani ya muda miaka 10 ili awamu yake ya 4 au ya 5 kumaliza, hakuna ambaye alikuja kutusua, kwa sababu watu wana misimamo ya kwao na maadili ya kwao, wanaijua katiba ya kwao. Tunahitajika na sisi wa Tanzania tulijue hicho kitu, nini katiba ya maana ya kwetu, tunafanya nini katika nchi ya kwetu. Watu wametupita speed, yaani watu wametupita kimawazo, kifikra na kimaendeleo. Watu wanapoitaka leo nchi yao waichukua, wanaichukua dakika 10 mbele. Sisi tunaganda mpaka dakika 15.
Sasa Kaka Viva, Kaka Viva, naomba utueleze umejiandaa vipi kuhusu maandamano.
Naam.
Kabisha CCM leo mmebuni na supu, eti supu ya ngozi. Jamani, mnakula supu ya ngozi. Kudadadeki. Supu ya ngozi. Umaskini wa nchi mpaka umewafanya vijana mle supu ya ngozi. Mnakula manyoya ya ng'ombe. Kwa lugha rahisi, supu ya manyoya ya ng'ombe, manyoya ya kondoo, supu ya manyoya ya mbuzi. Hizi ziiteni majina hayo. Msitudanganye supu ya ngozi. Supu ya ngozi wapi? Ngozi sina manyoya. Ngozi za wanyama. Hapa kama mnakula ya mtu haina manyoya tujue iko soft. Lakini kama mnakula za mbuzi mnakula za manyoya. Msitake kutudanganya bana. Msituletee upuuzi. Nchi ni maskini ile. Mnapoona hizi supu za ngozi, miguu ya kuku, utumbo wa kuku, ni kubuni hizo kwa sababu ya umaskini. Sababu ya umaskini. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Mimi nimezaliwa kipindi cha Nyerere. Hatujawahi sijawahi kusikia utumbo wa kuku unaliwa. Wala miguu.
Hivi tujiulize jamani, sawa, tarehe 29 tutoke wote, lakini ngoja tujiulize ili tufurahi kidogo. Hivi kwenye mguu wa kuku, hivi kwenye mguu wa kuku kuna supu pale? Mpaka mnatoka Watanzania mnasifia supu ya miguu hivi kwenye mguu wa kuku kuna supu? Hivi unaweza ukalinganisha mguu wa kuku na kongolo? Tuhame kidogo, tujiulize kwenye milo. Hivi kongolo, makongolo, mnaweza mkaniambia kongolo ukalinganisha na miguu ya kuku? Kongolo lililopikika kabisa liko vizuri na miguu ya kuku kweli? Mtanzania unatoka unasifia miguu ya kuku kwa sababu ya umaskini, huna hela, unatoa unaisifia ili uonekane kwamba nini? Hapana, ni ukosefu wa pesa, ni ukosefu wa pesa. Na pesa mnaikosaje? Kwa sababu ya serikali yetu. Ndio maana tunabidi tubuni. Tumebuni biashara ya kuuza siresi kwa sababu ya maskini. Sisi kipindi cha Mwalimu tulikuwa tunakula mikate, unawekewa na Blue Band, mnaletewa maziwa mnakunywa. Shuleni unaenda na tumaziwa fulani tulikuwa tunauzwa maziwa mara ka box kanakuwa kana pembe tatu, unadumbukiziwa mwana mama yako, unaenda shule utakunywa na hayo maziwa, na hapo umetoka umelikunguta moja home na umepiga na mkate na Blue Band. Blue Band, afu Blue Band unajipakia mwenyewe, sio ile ya kupewa na mama yako kakijiko paka hako hako, hapana. Unajitikia kwenye limkate, unalipiga limkate lile na Blue Band kula, alafu na chai ya maziwa. Sasa hivi nyie tuambiane kwenye comment, kama naziona familia za Kigogo huko kwa Ruanga, nyie wa kwa Ruanga tokeni mkaandamane. Nazijua zile familia za kule kwa Ruanga kule dirishani tu asubuhi mtu kishaanza kunoa visu. Nyie tokeni, tokeni mkaandamane, hamtaona hizo kero za visu. Tokeni mkaandamane, hamtaona sumu ya panya, hamtaona vile vitangazo si nabadilisha laini, hamtasikia. Watu watakuwa na hela, mtalala vizuri. Tokeni, tokeni tarehe 29, hakuna tena sumu ya panya, hamna mtatauza sumu ya panya, hakuna kelele tena za visu, kwa sababu hela itakuwepo. Mahela ya kina Mwana FA yatakuwa kwenye mzunguko, mahela ya kina Nape yatakuwa kwenye mzunguko, sijui ya Angela Kizinga yatakuwa kwenye mzunguko, mabilioni ya Abduli yatakuwa kwenye mzunguko. Wewe utakula nani? Wewe utakula mguu wewe? Pesa iko kwenye mzunguko. Utamsikia tu mtoto wa Dar es Salaam pale, nipe nigonge chips mayai 6, nigonge chips mayai 6. Mtaanza na kusema hivyo, nigonge chips mayai 6. Baada ya miaka mitatu mashavu hayo, nyie vijana wa Kigogo, Kigogo kwa Ruanga, sio ndani ndani Temeke, mashavu yenu yataanza kunenepa hivi kwa sababu hela ipo. Unakula chips mayai 6 afu unakwambia nitengenezee na paja la kuku. Lakini saa hizi mnafanya nini? Kijana unatoka kazini unamwambia eti nipe hindi la kuchoma, liwekee pilipili la kandimu. Pumbavu, nakula kandimu na pilipili, mna mimba, wajawazito. Eti litoto linamaliza kazi linaenda kula hindi limewekewa ndimu na kapilipili ndio linaenda nyumbani. Wewe una mimba, hamna hela, umaskini, umaskini. Wote ni wajawazito. Ina maana nyewe Dar es Salaam wote ni wajawazito, mnakula mahindi yenye pilipili na ndimu. Hebu tuache upumbavu, tutoke tarehe 29 tupige marufuku ya kula mahindi ya ndimu, tule hindi lile lenyewe la kuchoma. Huu ni ujinga. Hawa watu wameng'ang'ania madarakani kwa sababu wameshaorozeshwa, ambao wako kwenye red line, wapo kwenye matatizo, wameshajulikana wanaoiendesha ile nchi, wanaoifilisi. Tungekuwa sisi hata tungetengenezewa hata Mwanza au Dar es Salaam, basi zina matram, zina mataa. Magufuli kaanzisha hiyo reli ya umeme, ingekuwa na reli ya umeme kwenda Kigoma, zingekuweko reli kama zamani kwa kipindi cha Mwalimu kulikuwa kuna treni linaenda Tanga, treni linaenda Moshi. Yako wapi hayo matreni? Afu linatokeza li mtu linaitwa Kabudi linasema mama ameupiga mwingi. Kwa Mwalimu kulikuwa kuna treni linaenda Tanga, kulikuwa kuna treni linaenda Moshi. Nakumbuka mimi kakaangu alikuwa anasoma Moshi, kuna sehemu moja inaitwa Ugweno sekondari.
Mtaani eti na karungu kako, utapigwa, utapigwa, utalia kama yani maji utayaita ma dunia utaiona kijiji. Na hiyo siku inatakiwa Dar es Salaam igeuke iwe kama kijiji.
Wewe Joyce, wewe kwa nini unakuwa unadharau sana? Ukipanda hapa zima maiki yako. Mbona unakuwa na dharau sana?
Amezima, amezima,
Unapanda hapa alafu na
amezima, amezima.
Dai inatakiwa igeuke iwe kijiji. Chomeni moto ndo utakao waletea nchi. Tokeni sasa hapo kiboya boya hapo. Muende kutandikwa. Tandikwa hadi na mgambo. Mwanaume unapigwaje na mgambo? Mimi sungusungu akija kunikamata waje watano, sita, waje na mapanga, uje na rungu. Nikitoka na sime nikukute mlangoni kwangu mmenisimamia na rungu. Nikikata wenye viherehere wawili mapanga ya kichwa tan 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 sideshi. Uone kama watakavyokimbia kama hawana akili. Sisi kwetu huko hatudeshi, ukinyanyua panga urudishi. Ulizeni Wasukuma wanatujua vizuri Wakuria. Niingie eti mmenizingira mko watano mna rungu tu. We. Nikibahatisha nikakutana hata na wawili kwenye saiti zangu, nitapiga panga kichwa. Wawili wengine hao wakiona damu zinavyoruka hawatasimama. Napita napata mpenyo napita. Yaani tunatoka kwenda kukomboa nchi na wewe ambaye ni sungusungu upate ajili na eleweka, alafu uje kunizuia. Mtu umepewa 50,000, una njaa, umepasuka machacha, hata dawa la mswaki yenyewe huwezi kununua, biashara huna, ni masikini kuanzia kwenu, bibi yako shambani huko ni masikini na mama yako. 50,000 umekipigia mabangi tu. Visungusungu si mnavijua maisha yao magumu. Ni masigara, mabangi, mabangi, ni watu wabovu wabovu tu, yani ni majitu majinga majinga ndo anachukua. Kazi gani ya kijinga jinga ya laana hiyo ya kupeleka wenzako kwenye ofisi za kata, kufungia wenzako eti unajiona polisi? Nikutandike. Ngoja tuingie huko. Ndio maana waambia wanangu, tarehe 28 laleni mchana. Laleni mchana. Usiku tujifanye kuwa mijini tunazugazuga kwenye mabaa. Najua watazuia mabaa siku hiyo yawahi kufungwa. Laleni mchana tuzuge usiku, hakuna kima kulala. Kianze kunuka kuanzia saa 9 hapo. Kianze kunuka. Kinuke mpaka saa 2 hivi asubuhi. Jiji zima la ndani moto. Moto ndio utawaletea nchi. Sasa nyinyi nendeni eti mnatoka eti amani, amani, amani. Utandiko na mdomo wako wa amani mpaka ujue mtamwajua huko mapolisi kutoka mkoa wa Mara. Mimi nawaambia nawaibia siri. Hawawezi wakawaletea mapolisi kutoka pwani hapo wamelegea legea. Mtaletewa majitu kutoka mkoa wa Mara huku. Wakule watajazwa humo ndo mpambane nao. Yaani mnyoosho muogopesho kwa sababu huo mji ndo wenye nchi. Huo mji ndo roho ya CCM. Hiyo da. Kwa hiyo hapo watafanya walete maskari mapande ya watu hapo. Sasa tokeni kizembe kizembe. Mtakavyogawanyishwa na mimi najua kuna muda napanda na kuaga na hasira sana. Yaani nikifikiria hao viongozi na hao machawa wanavyokuwa natutukana na kutukebehi wananchi. Wananchi milioni 60 hakuna eti mtu na nyamazisi usiongee, ili uongee mpaka uwe nje ya nchi. Yaani mimi kupata ujasiri wa kuongea ni kwa sababu nipo Kenya. Nikiwa nchini kwangu nakuwa kama bundi ni Yaani yananong'ona nchi nzima yatoi sauti. Toweni sauti. Panda hapa zungumza. Unanong'ona nong'ona unanong'onea nong'onea pembeni ili weje. Ngine endelee, mimi nitapanda baadaye. Kuna kakazi nafanya.
Tesha, mheshimiwa, leo ni tarehe 16 mwezi wa 10. Tunaomba jeshi la wananchi, makamanda wenzangu, lazima niwape saluti kwanza. Tunawahitaji mje muongee kitu. Naona malaya Ikulu, yule malaya mchafu, malaya mbovu anatetemeka katika kujinyea. Na wasenge wenzao kina Mlilo wauaji hao. Kwa hiyo tunaomba jeshi la taifa mje mjitokeze kama sisi tulivyojitokeza makamanda wenzio, mje tunabeba nchi dakika 0. Huyo malaya mbovu lazima Ikulu atoke. Mlilo utakapokuja ndivyo utakapokupokea. Ukija kihivi utakuja kihivi. Ukija kistaarabu utakuja kistaarabu. Maana wewe ni muhimu ukija. Narudia tena, narudia tena, wewe choko tu msenge wewe Mlilo. Tesha uko wapi daddy? Baby. Kwa sababu ndio baby boy wangu, my love, my honey, my sweetheart. Tesha wangu, where are you my love? Mwa, mwa, mwa. Jeshi la wananchi mko wapi bwana? Tunawasubiri washikaji zangu. Mko wapi bwana? Ah, Tesha. Ulisema utaongea lakini bado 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 muda upo. Njoo uongee basi bibi wangu. Njoo uongee kitu basi. Uliongea mara moja, we need you, we want you. Kwa kila kitu.
Uje uongelee taifa. Jeshi ndio mnaweza kuchukua nchi, sio malaya mbovu ambaye amebamaza watu kuua na kuteka na kufanya kunyanyasa watu. Tunakuomba sana Tesha, tunakuomba sana uje ongee something. Tuko nyuma yako. Naomba jeshi la Watanzania yote na wapolisi wanaojielewa, sio akina Mlilo, sio akina Mafele, mumtunze huyo mtoto. Mumtunze mume wangu, msimguse. Kenge nyie. Kuma la mamako Samia.